Uhali gani mpenzi msikilizaji? Leo tunaendelea na riwaya ya Majonzi Himaya ya Mateso, ikiwa ni sehemu ya 8. Sauti hii ni ya kwangu Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Basi wewe mwanafamilia wa Simulizi Club, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu za kijamii. Karibu tuendelee na sehemu ya 8. Mtunzi na mwandishi wa riwaya hii akiwa ni Zuber Maruma, ambaye unaweza kumpata kwa nambari za simu 07427653. Sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Godnand alikuwa amepatikana na mapolisi kule hotelini, kuonekana kama yeye ndio aliyofanya mauaji, na pale akawekwa chini ya ulinzi. Inspector Richard akayatoa macho kwa mshangao. Ni wazi alikumbuka miaka mingi nyuma mauaji kama yale kwa mtoto wa gavana, mtoto aliyokuwa ndio mpenzi wake na binti yule. Leo hii binti anakufa aina ya kifo kile kile. Akakumbuka yule kijana waliomuua baada ya kuua askari kadhaa. Machale akaanza kumcheza na kuhisi lazima kutakuwa na kitu, au muuaji ndio huyo. Akazidi kuwaza huku akimkata jicho kali kijana yule. Haraka wakamfunga pingu. Pia ukaguzi ulipofanyika, mhudumu akakutwa chooni akiwa maiti, pembeni yake pakiwa na bahasha yenye karatasi lisilo na maandishi kama ilivyokuwa kwa mtoto wa gavana. Akamkata jicho kali kijana yule. Godi aliyokuwa akitetemeka ni kama gunia la mwiba lilimwangukia na kumchoma vibaya sana. Aliangukia sehemu mbaya sana, kwani alikuwa na machungu ya kumpoteza mpenzi wake. Pili, zahma kubwa iliyomwangukia, hakujua angeokokaje katika kisanga kile. Hakuwa na baba, hakuwa na mama. Tegemeo lake peke yake ni rais, ambaye hata hivyo alijua tayari anaenda kuwa adui yake kwa shutuma za kumuua mtoto wake. Hakukuwa na njia yoyote ya kukwepa gereza ama kifo kabisa. Usika la kifo cha watu wawili halikuwa kesi dogo kabisa kwake. Akaingizwa kwenye gari la polisi, huku waandishi hawakubaki nyuma. Walimpiga picha, haikujulikana walifika saa ngapi na walitaarifiwa na nani. Wengine walienda live kabisa. Baada ya kuingizwa kwenye gari pamoja na kubeba maiti, zikaondoka kwa mwendo kasi. Seba pembeni alishuhudia kila kitu, moyoni mwake akazidi kufurahi, akijiona sasa ndio mwenye amani, akisahau dhulma ainaga amani na chozi la mnyonge Mungu pekee ndio ulifuta. Pia alisahau damu ya mtu huwa haipotei bure. Akajiona mjanja, akasahau kila mjanja pia ana mjanja wake. Akaondoka kwa mwendo wa taratibu, tabasamu likiupamba uso wake, akiimba kwa miruzi, ishara ya kujipongeza. Upande wa rais, Rais Zuu hakuamini alichokisikia kwa mwanaye kipenzi. Mwanaye Rau hayupo duniani tena, kauawa kikatili. Alijikuta machozi yalimtoka. Mke wake alizimia. Walimpenda sana mtoto wao huyo, na kilichomuumiza zaidi Rais Zuberi ni muhusika, yani muhusika ni Godman, mtoto wa taifa la Tanzania, mtoto aliyomsomesha yeye toka sekondari mpaka chuoni miaka yote mitatu. Alimpa kila kitu alichotaka. Alimsomesha mdogo wake na kuilisha familia yake pia. Leo anamlipa vile. Hakika rais aliumia sana. Nitamuua kwa mkono yangu, tena nitamuua kwa kumkatakata vipande vidogo vidogo mpuhuzi huyu. Yaani ni wa kunilipa mimi hivi? Ama kweli wahenga walisema, fadhila mfadhili mbuzi utaunywa mchuzi, ila si binadamu wana maudhi. Jamani, mwanangu Ruhaiya. Rais alijikuta akilia kama mtoto mdogo.
Hapakuwa na wa kumjibu, simanzi ilitawala mno. Siku iliyofuatia mwili wa mtoto wake ulisafirishwa na kuwasili nchini Kite mpaka Ikulu. Simanzi zilizidi kwa taifa zima. Rais akaagiza bendera zishushwe nusu mlingoti. Akatoa siku 3 za maombolezo ya kitaifa baada ya mazishi. Kwa kuwa Godi alikuwa pia na uraia wa nchini Ganya, akaomba apewe raia wake amhukumu yeye. Serikali ya Marekani haikuwa na shida. Wakamkabidhisha Godi kwa askari wa Ganyakite, akasafirishwa chini ya ulinzi mkali. Turudi nyuma kidogo. Ni baada ya kukamilisha tukio lile, Seba aliwasili katika nyumba aliyopanga na akafungua geti na kuingia. Akafungua mlango wa ndani na kukaribishwa na sebule yenye kila thamani ipasayo kuwepo pale sebuleni. Kilichomshtua ni ugeni alokutana nao. Ugeni ambao haukuwa rasmi. Mtu aliyovaa suti iliyomkaa vyema kabisa alikaa kwa kunja nne sofani. Seba akabaki kunata pasi na kujua afanye nini, amsalimie ama arudi alipotoka. Kwa kifupi alikuwa katika bumbuazi. Mtu yule hakuwa katika hali aliyemzoea. Alivimba kwa hasira. Kwa nini umemuua binti yule na kumbambikizia kesi yule kijana? Mtu yule mvaa suti alihoji pasi na kumwangalia mwingiaji. Seba akabaki kimya pasi na kuwa na jibu lolote lile la kumjibu mtu yule. Kwa wepesi wa ajabu na kwa ghafla, mtu yule alijirusha na kumtandika teke la kumshtukiza Seba, lililomrusha nyuma, akapamia ukuta na kusambaratika chini. Kisogo kiligonga ukuta, yowe likafuatia. Hii ikamtisha mtu yule. Kwanza akawa akimfuata taratibu, akamfikia, akamuinamia na kukusanya shati lake huku akimuinua na kuuliza tena, kwa nini umeamua kufanya ushenzi ule? Unijibu, si ndio? Akakunja ngumi na kumtandika usoni kijana yule, ngumi yenye ujazo. Seba akatoa yowe dogo sambamba na kutema damu. Nisamehe baba. Hatimaye kwa shida Seba alitamka huku akimwangalia baba yake ambaye ni Zidu kwa hofu kubwa sana. Ninachohitaji ni jibu. Je, nimekufundisha kuua kwa ujinga huu? Mwana haramu wewe. Umeua kijinga kiasi hiki? Mara kikasikika kibao kikitua vikali kwenye shavu la mtoto yule. Kibao kilichomfanya apepesuke huku akiona nyota nyota zikielea angani. Seba hakuwa na cha kujibu zaidi ya kulia. Hakuwahi kumuona baba yake akiwa katika hasira namna ile. Alijiuliza, kajuaje mapema kiasi kile? Sasa kwa upumbavu wako, chochote kitakachokutokea sitotia msaada wangu kuokoa. Nikukumbushe tu, hakuna siri chini ya jua, na siku moja utabainika na upumbavu wako. Sikutegemea kama utakuwa na akili za kijinga kiasi hiki. Zidu akamaliza kufoka na akageukia mlango na kufungua, kisha akatoka zake tayari kwa kuondoka. Majuto alibaki kwa Seba. Ila sasa ndio ilishatokea, ilipaswa ajikaze kiume kukabili tukio lile kama lingeleta madhara. Akabaki kujiwazia. Ikulu nchini Ganyakite. Rais Zuberi alikuwa mbele ya kijana Godi aliyokuwa akafungwa kwenye kiti akiwa kifua wazi, mwili wote ulilowa damu. Ngeu ziliuharibu uso wake kwa kipigo kikali alichokwisha kukipata kutoka kwa maaskari mpaka rais mwenyewe. Hata haki yake ya kuwa na wakili wa kumtetea ilipokonywa kwa wakati ule. Alichukiwa na taifa zima la Ganyakite, lakini katu hakuwahi kudiriki kusema uongo kwamba kahusika na mauaji ya mpenzi wake. Kila mara alipigwa, lakini alikana.
japo hapakuwa na wa kumwamini. Siwezi baba, siwezi kufanya kitendo hiko. Siwezi mimi kumuua Ruhaya, kwani ni binti niliyempenda sana. Kauli ile ilizidi kumkasirisha rais. Kwa ghafla alimpokonya askari yule mmoja bastora na kuikoki. Akakilenga kichwa cha Godi. Alikuwa tayari kumshambulia, akijua pengine angeuona ubongo wa Godi chini umesambaa. Pengine ingepunguza huzuni na majonzi pamoja na hasira alizokuwa nazo dhidi ya mtoto yule. Godi alifumba macho tayari kwa kupokea mauti. Hapakuwa na njia ya kujiokoa. Je, unadhani ni nini kitaendelea? Huu ndio mwisho wa Godi ama la? Sijui. Endelea kufuatilia riwaya hii ya kuburudisha na kuhuzunisha. Pia nina imani sana utajifunza. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu za Simulizi Club. Tuendelee ili kujua ni kipi zaidi ambacho alikumbana nacho Godi. Godi alifumba macho tayari kwa kupokea mauti kwa sababu hapakuwa na njia ya kujiokoa. Lakini ghafla baba yake aliwahi kumpokonya. Lakini ghafla baba yake aliwahi kumpokonya risasi ile. Lakini ghafla baba yake aliwahi kumpokonya rais silaha ile. Usifanye hivyo mwanangu, mwache sheria imehukumu. Ukijichukulia sheria mkononi, utajiharibia kwa kujiwekea skendo ambazo wapinzani wako wanaweza kukuangusha mwakani katika uchaguzi ujao. Tambua kesi hii inafuatiliwa sasa na dunia nzima, na kila mtu anatamani kujua kulikoni. Kwanza, ingepaswa sasa hivi asiwepo hapa, awepo kituoni. Aliongea rais mstaafu Mzee Razaki Kiranga, ambaye ndio alikuwa babu yake na Ruhaya na baba yake rais wa sasa Mheshimiwa Zuber Razaki. Mimi si ndio sheria baba, kumsomesha kote ndio anilipe hiki cha kumuua mwanangu. Pengine nikiona ubongo wake umetapakaa hapa chini ndio nafsi yangu itatulia. Kuendelea kushuhudia aliniondolea kipenzi changu anaendelea kupumua. Baba, siwezi. Niache baba nikauwe, niache. Aliongea rais huku akitetemeka kwa hasira. Godi alibaki akimshangaa tu. Hakuwa na cha kufanya kama kulia, alishalia sana. Alikuwa tayari kwa chochote. Alijua hakukuwa na aliyemwamini kuanzia ndugu, akiwemo mdogo wake, mjomba yake. Anawakumbuka wote walishamtembelea na kumshushia lawama kede kede. Kwa nini umemuua shemeji kaka? Haya ndio kumlipa baba kutusaidia kote kule kutusomesha. Tena weka kusomesha nje ya nchi. Unamuulia mtoto wake. Navunja udugu na wewe kaka. Wewe sio kaka yangu tena. Kumbukumbu hizi zilimjia kichwani mwake. Hizi ni lawama ambazo alizipokea kutoka kwa mdogo wake kipenzi kabisa ambaye ni Johnson. Siku alipokuja kumtembelea yeye pamoja na mjomba wake pale Ikulu, hata mjomba wake alimpa maneno yaliyozidi kumuumiza kwamba kwa kile walichofanya hata ukoo haukutambua, ulivunja kabisa udugu, na hata akifa basi atafute wa kumzika. Yaani alichoka roho na mwili. Alijua pengine wazazi wake pekee wangekuwepo, hao ndo wangemuamini labda. Kama sasa mpaka ndugu zake walimtenga na hawakumwamini, ni nani mwingine angemwamini? Jibu ni hakuna. Aliamini hakukuwa na wakumwamini, hivyo Alisubiri chochote kile kitakachotokea dhidi yake. Ndio haki yake, aliamini hivyo. Hakuwa na haki kabisa. Tena alijua haki yake na ukweli ungetambulika mbinguni, huko ndiko angemwamini. Naomba kabla hajapelekwa kituoni mniachie na huyu mtoto huku chumbani, na mnijaribu kumdadisi kwa njia zangu. Rais mstaafu Mzee Razak naye aliomba. Basi watu wote akiwemo rais akatoka na kuacha wawili. Godi alijinamia chini. Pole sana mjukuu wangu kwa matatizo yanayokukumba. Nikupe moyo tu, yote utayashinda. Godi alishtuka, hakutegemea kusikia maneno yale ya faraja. Kwa mara ya kwanza akanyanyua kichwa chake kumtazama mzee yule ambaye kichwa chake kilijaa mvi na kuonekana mwenye hekima na busara tele. Kwa nilivyokutazama tu, macho yako yalinionyesha kwamba hahusiki kwa 100% kwa kifo cha mjukuu wangu. Nimeshindwa kuelewa, sijui ni kwa nini mpaka wapelelezi wakubwa chini ya usalama wa taifa tuliowasomesha kwa kodi za wananchi wameshindwa kutambua hili. Wamebaki kukutesa tu, wakikulazimisha useme ukweli usiowajua. Kwa upande wangu najua muhusika wa tukio hili bado anadunda uraiani na ana nguvu kubwa serikalini. Simjui, ila piga ua, yapaswa umtambue. Kuruka kwenye dhahma hii sijui nitakusaidiaje, ila sheria hairuhusu, lazima ipindishwe. Wewe kutoka hapa itabidi upigane vita vya maisha, mjukuu wangu, ili upate uhuru wa maisha yako. Acha nifikirie njia ya kukutoa. Baada ya maneno yale, Mzee Razak akamzawadia tabasamu la kumtia faraja. Mara ya kwanza Godi akajikuta naye anatabasamu. Toka kisanga hiki kimkute rais taratibu akageuka tayari kwa kuondoka. Jambo Godi alilojua anarejea katika mateso tena, lakini safari hii kidogo alikuwa na amani moyoni mwake. Siku iliyofuatia mzee yule alimtembelea tena. Safari hii alionekana kutokuwa na furaha kabisa. Nimejaribu kutafakari njia ya kukusaidia ila nimeshindwa. Kila nimfuataye katika wale ninaowaamini wanashindwa kunipa ushirikiano. Una bahati mbaya sana kijana. Baadaye utapelekwa mahakamani, ukitoka utatupwa lupango. Kikubwa usife moyo, kuwa na amani, omba sana Mungu. Nikutakia kila la heri mwanangu. Nasikitika kushindwa kukusaidia. Mzee Razaki Kiranga aliongea kwa simanzi kubwa sana. Kwanza nikushukuru mzee wangu kwa kuamini tu. Hii pekee imenifanya niamini wewe ni tofauti. Hata ndugu zangu pamoja na mdogo wangu pekee wa damu ameshindwa kuniamini. Mzee Razaki alicheka kicheko kifupi. Wale wametekwa na hela ya msaada, mjukuu wangu, ile hela wanayopewa, hivyo hawawezi kuwa upande wako. Mdogo wako nilisikia mwanangu akimwambia wewe umemkosea, ila yeye hana chuki na wao, atawasaidia kama familia yake. Hivyo katu wale hawawezi kuwa upande wako. Chako chote rais kakisaidia na kaniahidi kuendelea kukisaidia, ila wewe furaha yake asaini adhabu ya kifo, tena unyongwe mpaka kufa hadharani. Yalikuwa ni maneno makali, ila ndio ukweli wa mzee Razaki. Hakuwa na haja ya kumficha, alimwambia live ili ajue kile anachoenda kukumbana nacho.
Hivyo kwake ilitosha kumpa amani na kujiona, japo yalimtisha, ila alifurahi kusikia familia yake bado inaishi vizuri. Hiyo kwake ilikuwa inatosha kumpa amani na kujiona shujaa aliyekufa kwa kupigania familia yake. Mheshimiwa Rais mstaafu Mzee Razak akatoka na kweli baadaye akatolewa chini ya ulinzi mkali mpaka mahakamani. Mahakama ilifurika umati wa watu maelfu nje wakati wakishushwa. Mahakama ilifurika umati wa watu, watu maelfu na maelfu nje. Wakati akishushwa alizomewa, wakiomba wananchi waachiwe wamuue wenyewe. Hii ilimtoa machozi akiwa katikati ya askari maalum wakiongozwa na mipaka ndani ya mahakama. Akiwa katikati ya askari maalum akiongozwa mpaka ndani ya mahakama, akapelekwa moja kwa moja kizimbani akiwa wa kwanza kupandishwa kwa siku hiyo. Akasomewa shtaka kwa mara ya kwanza ambapo hakupaswa kujibu chochote. Mahakama ikaahirisha, ikapanga tarehe nyingine. Mahakama ikaamrisha mshtakiwa apelekwe gereza la Soba himaya ya mateso, apewe wakili wa upelelezi, umalizike ushahidi ukamilike, kesi ianze kunguruma. Mshtakiwa akatolewa tayari kwa kupelekwa Rumango Soba himaya ya mateso, gereza baya na hatari lenye mateso ya unyama nchini Ganyakite. Kuliko kupelekwa kwenye gereza hilo, ni afadhali kuuawa kuliko mateso ya uko Soba. Godi alifahamu hilo na ndipo alipokuwa akielekea. Je, unadhani Godi atasalimika ndani ya himaya ya mateso? Na hata akisalimika, atasalimika hukumu ya kifo iliyopo mbele yake? Tukutane katika episode inayofuata. Ulikuwa nami Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Kwa maoni na ushauri unaweza kutucheki kwa mawasiliano ya simu namba 0743217523. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu za kijamii. Karibu na asante.